Ambacho mlikuwa mmekitengeneza awali tulipoona mnasainiana memorandum of understanding pale Jangwani, wale viongozi wa wanaunda summit ya Ukawa, kwamba kungelitokea na viashiria vilionyesha hivyo, kila chama kutoa mgombea wake na kisha kuamua mgombea mmoja kati ya wagombea ambao wametoka katika vile vyama shiriki. Lakini tumeona picha tofauti kabisa jinsi ya kumpata mgombea ambaye apatikana kupitia Ukawa. Labda ni kitu gani kilibadilisha mfumo ambao ulitazamiwa na wengi awali na hatimaye kuja kuona mpya kabisa? Unaweza kutusaidia katika hilo, Dokta?
Kamote, mimi ni kiongozi, hata kama sasa nimestaafu, ni kiongozi. Kiongozi ni maadili. Mimi si msemaji wa Ukawa leo. Nilikuwa katibu wa Ukawa, ninajua hayo unayosema, lakini mimi si msemaji wa Ukawa. Siwezi nikaeleza kilichotokea ndani ya vikao vya Ukawa. Waulizwe wenyewe kwamba mbona mlisaini, mbona imetokea. Wako wasemaji watasema. Ndio maana siku ile nilipokuwa nazungumza na waandishi wa habari sikutaja mahali popote suala la Ukawa, sikutaja popote, isipokuwa unachokisema ni kweli kwamba tulikubaliana kwamba tutaweka mgombea moja na mgombea mmoja atapatikana kwa utaratibu utakaokubalika kwenye vikao vya Ukawa. Sasa baada ya kukubalika hayo yaliyojiri, mimi sitaki kuyaingilia katika mjadala.
Unaweza kutuambia kwamba kilichojiri huko ndicho ambacho tunakiona leo wewe kung'atuka Ukawa Chadema?
Hapana, hapana, hapana. Kama pale bahati mbaya haikuonekana, lakini kama nilivyosoma kauli ya Mbatia ni ya kweli. Mbatia anasema tarehe 28 yeye ndiye aliyokuwa wa kwanza kuomba kumleta Lowassa ndani ya Ukawa. Sawa, baba apokelewe ili sasa awe mgombea wetu. Ndio nilivyosoma, kama ni kweli hiyo nilichosoma. Ugomvi wangu mimi na chama changu si tarehe 28. Ugomvi wangu na chama ni tarehe 27. Lakini nimesema ulianzia mbali. Ulianzia tarehe 12 baada ya jina la Lowassa kukatwa tarehe 11. Kama mnakumbuka. Tarehe 11 kamati kuu ya CCM ilimaliza kazi yake, imekata lile jina. Ndipo mimi nilipopigiwa, na nitumia neno nilipopigiwa.
Ulipigiwa kwa sababu kuna taarifa zilikuja baadaye kwamba wewe kwa kauli ambayo aliitumia Tundu Lisu, napenda kumnukuu ingawa si kauli nzuri sana, utaniwia radhi kuitumia pia na watazamaji wangu watanisamehe katika hilo. Baada ya wewe kutumia neno mshenga Gwajima, nao waliamua kutumia mposaji, kwamba wewe ndio uliposa na mshenga wako alikuwa Gwajima. Ni kweli kwamba wewe ndio ulikuwa approaching kumuomba ndugu Edward Ngoyai Lowassa kuja Ukawa?
Naomba watu wawe wa kweli. Ili lieleweke, naomba ieleweke kwamba mimi na Gwajima ni marafiki, Gwajima na Lowassa ni marafiki. Ieleweke hivyo. Marafiki mnapokutana mnaweza kuwa mnazungumza hali ikoje ya siasa, sivyo? Ndio uposaji, ndio ushenga. Kwa mimi najua na najua mengine mengi ambayo baadaye labda nitagusia nitakapojibu ile swala la maaskofu kwa mfano. Mimi najua Gwajima alikuwa anawapeleka Lowassa kwa maaskofu. Wameruka wakaenda kutembea kwa ndege ya kukodi, lakini alikuwa ananiambia wakati tunazungumza. Hiyo hainifanyi mimi kwamba ndio mposaji. Nina taarifa, sio kwamba sijui. Lakini ananipa taarifa. Siku jina limekatwa kwa mara ya kwanza kwa maana ya ushenga, ndio ananipigia sasa yametokea yale ambayo kwenye magazeti, kwenye jamii tulikuwa tunajua jina la Lowassa litakatwa. Kwa hiyo nikamjibu, nikamwambia sasa hili linahitaji kujadiliana na chama changu. Mimi nisingeweza kwenda kuwa mposaji kabla sijaleta kwenye chama. Mimi ni katibu mkuu, najua taratibu na maadili ya chama. Kwa hiyo nikamwambia nakwenda kwa gari langu, niende alipo Mbowe. Nikafika kwa mheshimiwa mwenyekiti wangu, nikamwambia kuna taarifa hii kutoka kwa Gwajima. Tukapiga simu tukiwa pale. Tukapiga simu, ni kweli mimi ndiye nilipiga simu kwa sababu mimi ndiye nilikuwa na namba ya Gwajima rafiki yangu. Kwa hiyo akaja within 20 minutes. Lakini kutoka dakika hiyo ya kwanza mimi niliweka sawa. Na nikawaambia labda watu ambao siku ile sikuwaeleza. Mimi pale pale nilisema sina tatizo mimi Lowassa kugombea.
ila kuna masharti haya. Nikamwambia haya tutayahakikisha.
Lakini Tundu Lisu amejibu akisema kwamba yeye alikuwa na taarifa na hicho unachokiita kwamba ni utaratibu ambao mlikuwa mmeuweka, na akafikia mpaka kuhoji kama katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatambua misingi ambayo ulikuwa umeiweka kama sehemu ya kumpokea ndugu Edward Ngoyai Lowassa. Ni upi ukweli katika hilo? Ni chama kilikubaliana kwamba ile formula ulioiweka wewe ya namna gani ya kumpokea mtu huyu kwa kutumia kwamba assets na liability ni wewe uliseti ama ilipata ridhaa ya chama ama ipo katika katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Anasema kwamba
Ni upi ukweli katika hilo?
Kamope, mimi ni katibu mkuu. Katibu mkuu kazi yake ni kulinda katiba ya chama. Ndani yake kuna kitu kinaitwa maadili. Kama Tundu Lisu ni mwanasheria kweli, arejee kifungu cha 10 chenye maadili ya viongozi, chenye maadili ya wanachama na chenye taratibu mbalimbali zinazopaswa kufuatiliwa ili watu wapokelewe. Sasa mimi katibu mkuu, anapokuja mtu, kumbuka Lowassa anatuhumiwa, ni tofauti na wanachama wanaokuja wa kawaida, hajatuhumiwa. Ni tofauti na mwanachama anayekuja kuwa mwanachama ambaye anapokelewa huko katika utaratibu wa kawaida, kwa sababu ni mwanachama, atajisafisha, atasafishika. Huyu anataka kuwa mgombea urais, na kanuni yetu inasema ni lazima kiongozi, kuna vifungu vidogo katika kifungu cha 10, kifungu kidogo cha kwanza, kuna vifungu 13. Mwanasheria wa chama hapaswi kupotosha Watanzania. Yale yote yaliyoandikwa pale kwa maana ya sifa, mimi katibu mkuu ninailinda katiba hiyo na pamoja na kanuni zake. Ninajua kwamba ili mtu aje kuwa mgombea wetu awe kiongozi, kuna sifa zinapaswa kuangaliwa, iko kwenye katiba. Sasa kama mwanasheria mkuu anafukia, nakumbuka Lisu tulipokutana tarehe 27 asubuhi aliniunga mkono, na nitaja siku ile kwamba tumekuwa na kikao toka saa 3 mpaka saa 9 kasorobo. Lisu ananiunga mkono, baadaye akayumba. Sasa kama ameyumba kwa sababu zake zingine sijui, nyie mtampima Lisu ni mtu stable kiasi gani. Mimi Dr. Slaa nikishika msimamo wangu huwa siumbi.
Labda sasa Dokta, kwa faida tu ya mtazamaji.